Ziwa Victoria, fahari ya Afrika Mashariki, lakini kwa miezi kadhaa kazi hazifanyiki.
Kwa ajili ya magugu maji haya, kwa kweli katika wavuvi, kwa kweli yametuelemea, hata kupitisha hata hizi mitumbwi tunashindwa.
Acha wavuvi wanaotegemea kula yao hapa, wapita njia kwa vyombo vya usafiri majini nao wamekwama.
Magugu maji haya inakuwa ni changamoto sana juu ya feri. Kwa mfano ile juzi ilitokea magugu maji haya yaliingia mle ndani kwenye kopera.
Kama juzi hapa tumekaa kuanzia saa 3 unakuja kuvuka saa 11. Kwa hiyo tunakuwa tunateseka, abiria wao wenyewe wanateseka.
Ndiyo, ni magugu maji.
Ni jamii ya Salvinia.
Lakini haya ya safari hii ni mengine, si yale yaliyozoeleka kitambo.
Ili gugumaji linazaliana kwa kasi ya mara 2 mpaka 3 kila baada ya siku 8, kwa sababu ziwa letu lina virutubisho vya kutosha, na virutubisho ni kiashiria cha kwamba ziwa letu limefanya nini, limechafuliwa.
Ni Jerome Kayombo, meneja wa Baraza la Taifa la Uhifadhi na Usimamizi wa Mazingira NEMC kanda ya Ziwa.
Tatizo hili limekuja kwa sababu ya shughuli za kibinadamu. Nyinyi ni mashahidi kuwa kwamba eneo la Ziwa Victoria mita 60 hazipo, watu wanalima mpaka kwenye mita 0.
Sasa kama chanzo ni uchafuzi wa mazingira, nani wa kumfunga kengele paka?
Sisi mmoja mmoja hatutekelezi wajibu. Kila mmoja anahisi kuna mtu mwingine ambaye anatakiwa kutekeleza wajibu wa kutunza nini mazingira. Maanake tunahitaji nguvu ya pamoja. Hili jambo sio la kuachia serikali peke yake.
Na kwa mamlaka aliyopewa Jerome Kayombo anatoa ole na angalizo la NEMC.
Ni kwamba hili gugumaji linatanda juu ya maji. Matokeo yake inaenda kuathiri pia uzalianaji wa viumbe hai wa majini. Baraza linatoa onyo kali kwa wawekezaji wote wanaowekeza kando au ndani ya ziwa ambao wanafanya uwekezaji bila kufuata matakwa ya kisheria, mathalan uwekezaji bila kufanya tathmini ya athari ya mazingira.
Hata hivyo, anasema zipo juhudi zinafanyika kuhakikisha gugu maji hili linapatiwa ufumbuzi.
Tunataka kufanya kaguzi kwenye maeneo yote yanayozunguka Ziwa Victoria ili tuweze kujiridhisha au kubaini vyanzo vya uchafuzi kwenye ziwa letu Victoria.
Innocent Alois, Azam News, Mwanza.